Karibu tena mtazamaji, nianze kwa kusoma jumbe zako ambazo zimewasili hapa studioni. Sharif Ayub anasema kila biashara lazima soko. Mijini ni soko, ukulima ni huku mashambani kwa mazao bora. Mwingine ambaye ametutumia ujumbe wake ni Edwin Okumu ambaye anasema oh yeah, kunaweza jua ukulima sasa sana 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 unaleta ile takataka hata kama wachangia katika chakula takataka mijini. Yeye haridhiki na hilo. Paul Mutuma anasema la, kilimo inaweza leta hewa safi jijini kwa manufaa wanaoishi humo. Shukran sana kwa ujumbe huo. Abdikarim Osman, shukran sana kwa ujumbe wako, sitausoma hewani. Musa THR anasema kama ukulima utafanywa kwa njia inayofaa na kuzingatia mazingira basi hamna tatizo. Colin Sika anasema ndio, hata hali ya vyakula hizo vinatia shaka juu kuathiriwa kwa kemikali hatari mijini. Bing Charlie anasema kuendeleza kilimo mijini kwa mpangilio kutapendeza sana. Na unaona wengi wanasisitizia kwamba ni lazima masharti yawekwe ambayo hayataathiri wengine. Nianze kwako kwa sababu ulikuwa ukimalizia kutuelezea kuhusu sheria hizi mpya. Je, unaruhusiwa kutumia kemikali ama kunyunyizia dawa mimea yako hasa kwa wale ambao wanaishi mijini na jijini?
Tunaruhusiwa kutumia recommended chemicals. Yeah.
Hizo ni gani?
Zile zimethibitishwa na Wizara ya Kilimo. Yeah.
Kwa sababu kuna wengi wanauliza iwapo unaishi pale mitaani alafu uanze kunyunyizia dawa mimea yako ambayo umeikuza pale, kuna watoto ambao wanacheza pale, kuna mifugo ambao wanaishi pale. Je, ni nini ambacho unastahili kuzingatia wakati unatumia kemikali kama hizo ili usiathiri wale wengine unaishi nao?
Kwanza ukifanya kilimo lazima ufanye fencing ya farm yako.
Naam.
Hiyo inamaanisha hakuna wanyama ama watoto wanaingia kwa shamba. Na kama unanyunyuzia, unyunyuzie vitu kama nyasi yenye wanyama watakula. Kwa hivyo mtu akifanya kilimo hakuna hatari yoyote.
Naam, turejee kwako Albert ambaye ulikuwa ukitueleza kuhusu jinsi ulivyoanza ukulima hapa jijini na umesisitizia sana swala la usafi ambalo naona baadhi ya watazamaji wanalizungumzia. Unaposema usafi unamaanisha nini?
Namaanisha ya kwamba unapokuwa ukitaka kujihusisha na kilimo, ni lazima uelewe ya kwamba katika hiyo chakula ambayo unakuza kuna mabaki ambaye hutatumia. Lazima uelewe utaitumia vipi. Kama ni mahali tuseme ng'ombe, kinyesi cha ng'ombe, lazima uelewe ya kwamba utakitumia vipi. Kwa hivyo tunahimiza wakulima waweze kuangalia sana hali ya hizo kinyesi. Unaweza kugeuza ikawa ni stima kwako, biogas. Na katika biogas wakati unatumia kunatoa ile residue ama ile mabaki ya ile gas. Hiyo ni mbolea tosha. Kwa hivyo hautakuwa ukichafua yale mazingira. Utakuwa ukitoa ile moto na pia utakuwa ukitumia kama mbolea.
Naam.
Hiyo ni kuweka shamba yako iwe safi.
Naam. Kufikia sasa una mifugo wangapi? Na ni ng'ombe tu?
Kufikia sasa nina mifugo. Mimi hulisha ng'ombe, pia nina kuku. Kwa mifugo sasa ninafikiri nimefikisha kiwango ya mifugo 50.
Naam. Na kwa mtu ambaye anaishi mjini, jijini, unawatunza vipi hao mifugo? Kwa sababu wengi wanaogopa sasa utawapeleka wapi, itakuwa ni gharama kubwa sana. Je, unawatunza vipi na gharama iko vipi?
Asante sana. Nafikiria kufuga, kulima kilimo cha katika urban ama katika jijini, ni vyema uelewe kwamba si kama vile unaweza kuachilia ng'ombe zikaenda kukula kule nje. Tunatumia teknolojia ambayo iko sasa ambayo ni tunaita zero grazing. Mahali padogo, ng'ombe inataka tu mahali pa kulala ambaye ni futi 3.5 ama futi 4 kwa futi 7 ambayo inaweza kula hapo. Pia uitengezee mahali ambapo inaweza kukulia. Kwa hivyo mahali padogo unaweza kupata ng'ombe nyingi. Na pia usafi ni rahisi wewe kuiweka kwa njia ambayo ni safi.
Naam.
Na pia kuipatia chakula ni wewe ukiwa mtu mmoja unaweza kuwa na ng'ombe 20 na unaweza kuitunza ipasavyo.
Lakini gharama haiko juu sana hasa kwa vyakula na matibabu. Je, matibabu ya aina gani yanahitajika hasa kwa wale mnaoishi mijini? Kwa sababu tunajua miji si kama mashambani. Huku kuna magari yanayopita, wengine wametaja pia hewa chafu huku mijini kwa sababu kuna makampuni mengi. Je, mambo kama hayo unatunza vipi mifugo wako ili wasiweze kupata magonjwa yanayotokana na kemikali kama hizi, na gharama hasa ya kuwatunza iko vipi?
Asante sana. Ukulima katika mjini uko na gharama yake. Mwanzo chakula hakuna, lazima ununue chakula. Pili, hauna ile land, ile shamba kubwa ambayo unaweza kupeka. Kwa hivyo tunatumia mbinu ambazo ni bora. Wewe kuweka ng'ombe yako mahali padogo, kuhakikisha unaisafisha na kuhakikisha kwamba inakula chakula ambaye ni kadiri ambayo inaweza kutolea wewe maziwa. Tatu, katika zero grazing, mbinu za zero grazing, si rahisi ng'ombe zako kupata magonjwa kwa sababu inakaa mahali pasafi, haitembei, haiwezi kukutana na ile kupe wale wabaya. Kwa hivyo katika hali ya magonjwa nafikiri hayo tumeanza kuona ni machache sana. Na pili ama ya tatu ni kusema ya kwamba wale ambayo ni madaktari, veterinary officers, wako karibu na sisi. Ukiwa umepata ng'ombe yako ina ugonjwa, anakuja na itibu pale pale. Kwa hivyo hawezi kuambukiza ng'ombe wengine hivi hivi.
Naam. Na kwa vyakula unakuza vyakula vya aina gani?
Kwa hivyo
Na inachukua shamba ardhi kiwango gani?
katika chakula, Nairobi ni mahali padogo ambapo tunapata kwa kulima, kwa hivyo si rahisi uweze.
Mapato yako iko vipi, ili ikuwezeshe kujua kama unafanya kilimo biashara au ni kilimo ambayo inakupatia hasara. Kwa hivyo tunahimiza ya kwamba ukianza kulima na unataka kulima kilimo biashara, utapata pesa na pia wewe mwenyewe utakula, utalisha wa familia yako. Kwa hivyo hakuna shida.
Naam.
Yeah.
Na nakumbuka kuna mtazamaji mmoja Sharif Ayub ambaye anasema kukuza ni mijini, mashambani, soko ni mijini. Je, kwa wale ambao wanataka kujihusisha na biashara kama hii wanaweza kupata soko? Kama unakuza Nairobi pia unaweza kupata soko Nairobi.
Soko Nairobi ni kubwa. Nairobi iko na zaidi ya milioni 3 ya watu wenye wanahitaji kukula mchana na usiku.
Kwa hivyo watu wasiogope.
Watu wasiogope.
Na kwa wale nilitangulia kukuuliza, kwa wale ambao wanataka kujihusisha na kilimo na wako kazini, ni lazima uache kazi ndio ujishughulishe na kilimo au unaweza kufanya kilimo ukiwa bado kazini?
Unaweza kufanya kilimo ukiwa kazini, kwa sababu ili ni interest yako mwenyewe. Lazima uanze mpangilio mapema, utayarishe shamba lako, uwe karibu nalo, uwe ukijua. Na pia ningependa kueleza watazamaji ya kwamba ni bora uwe ukienda katika show ili usome mengi, ujifunze mengi kabla hujaanza. Ukijifunza basi itakuwa ni bora, itakuwa ni rahisi wewe kuanza kilimo.
Kwa sekunde chache unaweza kutoa ushauri kwa wale ambao wanataka kujihusisha na kilimo kama mtaalamu ambaye anatoa mafunzo, unaweza kutushauri vipi wale ambao bado hatujaingilia kilimo, wale tunaishi mijini na wale ambao wanataka kuingilia kilimo kwa sasa, kwa maneno machache?
Kwangu kilimo is a way of living. Sisi sote wa Kenya tumekuwa juu ya kilimo. Usipokuwa na chakula hauna uhai. Hata kama uko na 2 by 2, sisi hapa Nairobi tunasema unaweza kuuza mboga zako hata kwa gunia, na wewe unajitosheleza kwa mahitaji ya nyumba na unapunguza gharama ya mahitaji yako. Yeah.
Naam, shukrani sana Mary Morara kutoka Wizara ya Kilimo, hasa kitengo ambacho kinahusika katika kutoa ujuzi kwa wale ambao wanataka kujihusisha na kilimo. Shukran sana kwa kufanikisha kipindi hiki. Na Albert Waweru ni mkulima hapa jijini ambaye ni mkulima bora. Nataka niwe kama wewe siku za usoni.
Asante. Karibu.
Asante sana mtazamaji, natumai umejifunza mengi kwenye kipindi cha leo ambapo tulikuwa tunaangazia jinsi ya kuendeleza kilimo mijini, ambapo pia tulikuwa tumekuuliza katika maoni yako, je, kuendeleza kilimo mijini kunaweza kuathiri ubora wa miji? Kufikia sasa asilimia 41 mnasema ndio na asilimia 59 mnasema la. Shukrani sana mtazamaji kwa kutuazima sikio. Natumai umekuwa na kalamu na karatasi na kujifunza mawili matatu. Maonyesho ya kilimo, Albert amesisitiza tu hudhurie hayo maonyesho ya kilimo. Yanafanyika kaunti ya Nakuru hapo kesho. Mtazamaji, wapo unaweza kuzuru maonyesho hayo, fika pale uweze kupata ushauri. Kwa niaba ya wote waliofanikisha taarifa hizi wakielekezwa na Okedi, wapiga picha, wanasa sauti, mafundi wa mitambo, watayarishi wa kipindi wenzangu Frank na Tracy, wanahabari wenzangu, nasema shukrani za dhati, na online team pia kwa mchango ambao mnatupatia katika kuuza ajenda hizi, kampeni hizi na pia kutupatia kauli ya siku. Nasema shukrani za dhati. Nampisha sasa Ali Manzu kwa taarifa za KTN leo. Namuona yuko studioni kutupasha mengi zaidi. Uwe na usiku mwema, kwa heri.